Kuna lipi ambalo unaweza ukasema kwa namna ambavyo Simba imecheza?
Simba ilionyesha mchezo mzuri leo na hawakutumia nafasi walizozipata like kama tulivyocheza sisi Mazembe jana. Timu yetu pia ilipata nafasi nyingi sana, lakini hatukuweza kufanya realization. Na Simba ukiangalia mechi ya jana na leo ni yale yale, Simba imepata goli la ushindi dakika ya zaidi ya 90. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia chochote kinaweza kutokea kwenye mpira wakati wowote, na Simba wame prove kwamba nilichokiongea.
Na unamaanisha nini kwamba Simba kutumia nafasi kama nyie ambavyo hamkutumia jana?
Okay, ni kwamba wachezaji kutokuwa kwenye mpira, lakini ukiangalia hawa wapinzani wa Simba leo walikuwa ni wadogo sana ukiangalia.
Yaani wepesi.
Wepesi. Kwa Kiswahili cha hapa Kibongobongo tunasema walikuwa wepesi sana. Ni Simba tu hawakuweza kuchukua na yani kuteki ile advantage ya wepesi wao kufunga magoli mengi zaidi. Unajua hawa Simba ina uwezo hata kwenda kuwafunga kwao.
Hawa waliocheza nao leo.
Hao ya Cercle Sfaxien de Tennis.
Bwana, umetamka vizuri kabisa. Hebu rudia tena. Watu wanasemaga Sfaxien.
Cercle Sfaxien de Tennis. Yeah.
Jina zuri, timu nyepesi.
Yeah, jina zuri, timu nyepesi.
Na kulingana na performance ambao umeonyesha mchezaji mmoja mmoja, wewe umeondoka na jina gani kutoka katika klabu ya Simba kwa aliyefanya vizuri na ambaye kidogo leo mambo hayakwenda sawa? Tuanzie kwa aliyefanya vizuri.
Jean, nimefurahishwa na sijui jina lake la pili, lakini anaitwa Jean Jajawa. Ya ule na kidogo mchezaji ambaye hakuweza kutoa matokeo mazuri ambaye kocha wake angetegemea leo ni Mzambia, aliingia kipindi cha pili, anaitwa Mtale. Kwa kweli Mtale hakuwepo kwenye game. Pamoja na kwamba aliingia kipindi cha pili, lakini hakuweza kufanya ambacho kocha wake angetarajia afanye.
Tumalizie, kuna ujumbe ambao unahitaji kutoa kwa wadau wa michezo, muda ndio huu kwa dakika moja.
Ujumbe ambaye ningetaka kutoa kwa wadau wa michezo haswa na kwa mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga, kwa niaba ya coordination ya mashabiki wote wa TP Mazembe duniani na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Tanzania, tulikuwa nataka tutoe kwanza msamaha. Msamaha kwa yaliyotokea jana baada ya game, kuomba radhi kwa yaliyotokea, kwa sababu kuna baadhi ya wauni waliweza kuchomekea baada ya game na kufanya vurugu vurugu, kuwasumbua ndugu zetu mashabiki wa Yanga hapo Lubumbashi.
Kuomba radhi.
Tumesikitishwa na hicho kitendo, sio kitendo kizuri. Na kwa kweli wana Yanga Afrika wote, anayeongea hapa ni mwenyekiti nambari 1 wa mashabiki.